Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo cha wavuvi kilichojulikana kwa jina la Mzizima mwanzoni mwa miaka ya 1857. Inasemekana jina hili Mzizima lilimaanisha mji wenye neema. Kijiji hiki kilianzishwa na asili ya kabila la Wabalawa waliochanganyika na Wazaramo. Wazaramo maana yake ni wahamiaji. Hii ni kwa mujibu wa wataalamu walioandika habari za makabila ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Wanasema kuwa Wazaramo ni jumla ya koo mbalimbali zilizofika pwani ya Afrika Mashariki karne ya 15, hasa maeneo ya mwambao wa Dar es Salaam hata kabla ya miaka ya 1600. Koo hizo zilitokea upande wa mikoa ya bara na kuhamia maeneo ya pwani kwa lengo la kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara na uvuvi. Hadi sasa mji huu umekuwa ni maarufu kwa biashara na uvuvi. Wakati wageni hao wanafika upande huu wa pwani, walioulizwa nyinyi ni akina nani? Wenyeji walijibu wao ni Wazaramo, yaani wahamiaji. Kuanzia hapo, yaani miaka ya 1840, 1850, kipindi wageni wanafika na kuandika habari za Waafrika, watu waliofika pwani ya Mzizima walifahamika kama Wazaramo. Jiji hili la Dar es Salaam ni kati ya mikoa 31 Tanzania. Umepakana na mkoa wa Pwani kwa pande zote za bara na bahari ya Hindi kwa upande wa mashariki. Jiji hili linalokadiriwa kuwa na wakazi milioni 5, ingawa takwimu za sensa za mwaka 2012 ina wakazi milioni 4,364,541, ina ukubwa wa kilomita za mraba 1800, ikiwa ni pamoja na visiwa vinane na eneo la bahari. Eneo la nchi kavu pekee ni kilomita za mraba 1393, ikiwa na jumla ya wilaya tano za Kinondoni, Ilala na Temeke, na baadaye kuongezwa wilaya za Kigamboni na Ubungo. Inaelezwa kuwa ujenzi wa bandari ya makao makuu ya Dar es Salaam ulianzishwa na Sultan Majid bin Said, mwanzilishi na mwasisi wa jina la Dar es Salaam lenye maana ya bandari salama. Ulianza mwaka 1865 na kukamilika mwaka 1866.
Mji huu ulianza kupanuka na kukua kwa kasi hadi mwaka 1870 Sultani Majid bin Said alipofariki dunia. Ujio wa wakoloni wa Kijerumani mwaka 1884 ulihuisha tena uchumi wa mji huu baada ya kuanzishwa kwa koloni la Wajerumani Afrika Mashariki 1891. Serikali ya Wajerumani ilihamisha makao yake makuu kutoka Bagamoyo hadi Dar es Salaam. Vita Kuu ya Kwanza ya mwaka 1916, Waingereza waliwafurusha Wajerumani na mji wa Dar es Salaam ukabaki kuwa makao makuu ya wakoloni wa Uingereza hadi Tanganyika ilipojipatia uhuru mwaka 1961. Hii ndio Dar es Salaam ambayo imeendelea kubaki kuwa maarufu kwa kuwa jiji kuu na kitovu cha biashara nchini. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV. Endelea kutufuatilia kwa kulike, kushare na kusubscribe ukurasa wetu ili ujipatie mengi yahusuyo simulizi na historia za nchi yetu.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.